Tunazungumza nawe kutokea maeneo fulani ya jiji hili la Dar es Salaam, na kubwa hasa ni kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunafunga mwezi wa pili, mwezi uliokuwa una mambo kadha wa kadha toka umeanza mpaka tunavyoinusa tarehe 28 itakayokuwa imebeba mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Macho na masikio yote yatakuwa uwanja wa CCM Kirumba pale jiji la Mwanza kupokea burudani ya wageni wa Young Africans, lakini wenyeji wakiwa ni Pamba Football Club. Nikukumbushe tarehe 1 itafunguliwa na ukurasa rasmi wa Simba Sports, karibishwa na wagosi wa Ndiba, wagosi wa Kaya kutoka pwani ya kaskazini, wenyewe wanajiita Mboya wa pwani ya kaskazini. Nipo na Heavyweight kuangazia yale ambayo yamejili katika vijiwe mbalimbali vya mitandao ya kijamii, lakini katika uwanja tunaiangazia vipi michezo ambayo tumeitaja hapo, lakini kuna mengine mengi ambayo humo katikati atakuwepo. Langu jina Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu, Heavyweight_Dula, unampata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Hali yako iko vipi kaka?
Kwema ndugu yangu, mambo anasemaje?
Salama bin Salimini.
Salama.
Mambo yanakwenda kaka.
Swafi kabisa ndugu yangu.
Pilika pilika zilikuwa nyingi sana. Simba Media Day ni miongoni mwa watu uliokuwepo kule Mo Arena.
Ndio.
Cha tofauti umeona nini kule kaka?
Of course hakuna cha tofauti. Kikosi kilikuwa kinaendelea na maandalizi yake kama kawaida. Hakuna pressure. Wachezaji wanaonekana kujifua zaidi kuelekea mchezo wa Coastal Union. Lakini kubwa zaidi nafikiri unaelewa wana mechi ngumu dhidi ya Yanga ambayo itakwenda kuamua kwa kiasi kikubwa nani anaweza akawa bingwa wa ligi kwa msimu huu, au sio? Kwa hiyo maandalizi yalikuwa yanaenda murwa kabisa, na of course nimefurahi, nimekutana na baadhi ya viongozi wa Simba wakina Patrick Rweyemamu, nimemuona semaji Ahmed Ali, nimefurahi
Umefurahi zaidi kuona watu kama hao. Lakini Ayubu Lakred hukumuona kaka?
ya nimemuona Ayubu, mbona yupo muda mrefu hata
Ndio maana nikatangulia kusema kwamba cha tofauti ni nini umekiona kaka? Yaani wewe niambie
cha tofauti, mimi ndo ulivyoniambia cha tofauti sikumtaja Ayubu kwa sababu kwangu mimi Ayubu sio kitu cha tofauti, kwa sababu Ayubu mimi nimemuona before mechi ya Azam na Simba, nilikuwa nishamuona. Umeelewa? Kwa sababu pia nilienda uwanjani kuangalia mazoezi ya mwisho ya mnyama Simba. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi
Tayari ulikuwa ushamuona.
hakikuwa cha tofauti kwa sababu nilikuwa nimeshamuona.
Bana sawa, mi nataka turejee huku. Nimemuona mtu mmoja anaitwa Farhan Kiam. Huyu ni mwandishi kutokea moja ya kituo cha habari kikubwa hapa nchini Clouds. Na andiko lake linahusiana na mkuu wa mkoa kukaa pembeni kufuatia mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa CCM Kirumba kumradhi, baina ya Pamba kwa Young Africans, ili awapishe viongozi ambao ni upande wa Simba wasimamie mchezo ili Pamba iweze kukabiliana na huo mchezo. Unapata tafsiri gani kusikia vitu kama hivyo vikiandikwa, pengine wakivizungumza waandishi mbalimbali na wachambuzi kwenye vituo vya habari?
Of course hata mimi nimeiona hiyo habari kwamba unajua before ili swala lisingekuwa kubwa, lakini nafikiri unakumbuka kilichotokea Novemba 21. Novemba 21 kulitokea tukio kama hilo, Simba walipokuwa wanakaribia kucheza na Pamba katika siku ya pili ambayo ni Novemba 22 mwaka jana. Huyu RC Mheshimiwa Saidi Mtanda alikuwepo uwanjani, na bad luck ni kwamba kulikuwa pia kuna jeshi la polisi ambalo lilienda pale kwa ajili ya usalama, si ndio? Kwa sababu ya kulingana na maelezo yake kusimamia usalama. Sasa sijajua usalama gani, lakini by the way ile swala lilileta vuguvugu kubwa kama unakumbuka, na Simba walitoa barua, Simba kupitia peji zao official walitoa barua kwamba miongoni mwa watu pia walioshikiliwa walikuwa ni Selemani Matola, kocha msaidizi, pamoja na meneja Patrick Rweyemamu, na kushikiliwa kwa muda kabla ya kuachiwa.
Hali ya
Na pia kulitokea vurugu na jeshi lilionekana kuingia uwanjani na kuzuia mazoezi yasiendelee kwa mujibu wa ile release iliyotolewa na Simba Sports Club.
iliyotolewa
Sasa ile ndo tunapoanzia, si unanielewa, kwenye hiyo nukta.
kwenye hiyo nukta sasa.
Sasa treatment kama ile ilikuwa ni dhidi ya timu kubwa ambayo ni Simba Sports Club, na Pamba unaenda kucheza na timu kubwa nyingine ambayo ni Yanga, si unanielewa, na bingwa mtetezi.
Watu walikuwa wanajua kutatokea comeback ya design kama ile, especially baada ya yeye kuhusishwa na vinasaba vya Yanga.
Na unaenda kukutana naye umeongezea ni bingwa mtetezi.
Umeelewa? Now of course kwa kumpa heshima, yani uzito wake ni mkubwa, umeelewa?
Kwa uzito ni mkubwa zaidi.
Tukategemea kwa sababu alitreat vile timu kubwa, automatically tulitaka tuone the same treatment kwa Yanga.
Yaani ile ya Simba ije huku sasa.
Yeah, kabisa, kwa sababu si ndo miongoni mwa na mlezi, alafu pia si ulienda kuangalia usalama, si ndio?
Na wewe ndo mlezi,
Si ulisema umeenda kuangalia usalama wa nini, wa mazingira pale na nini.
na ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa.
Sasa kama ulienda kuangalia usalama dhidi ya Simba, why not isiwe kwa Yanga? Na kwa nini kwa Yanga ujitoe? Sasa hivi mfano tukiweka utaratibu,
Hapo unajiuliza au maswali majibu tayari unayo.
yani najiuliza kwamba kukupa picha, yani nampa picha mtazamaji wetu kwamba kuna kitu hakipo sawa, hii ni unfair.
Mtazamaji
Umeelewa? Hii ni unfair kwa sababu wewe ni mlezi. Ushajitanabaisha kwamba wewe ni mlezi wa Pamba. Pamba anacheza na timu 15 kwenye ligi ikiwemo Yanga, Simba na Azam FC na timu zingine 15. Si ndio manake? Kwa tafsiri hiyo wewe ni mlezi wa Pamba inapocheza na timu yoyote. Si unaelewa?
haijalishi
Haijalishi. Na ndio maana mimi nitampa mfano msimu huu, umeelewa? Mchezo wa Fountain Gate na Simba, kocha wa Fountain Gate alisema kwamba yeye ni nani?
Simba Sport shabiki,
Lakini kilichotokea nini? Alienda kwa of course Simba waliondoka na alama moja tu katika ule mchezo, umeelewa?
hakuleta mahaba na mchezo ulikuwa wa aina yake pale.
Kwa tafsiri hiyo Bwana Jafe ni kwamba hata kama una mapenzi, kwa sababu kuwa na mapenzi na timu fulani sio dhambi. Sio, unaelewa? Hakuna sehemu inakatazwa kwamba oh, mimi lazima mimi niwe Simba na Yanga na Azam na nani, haulazimishi kwa sababu
Hakuna ilokataza. Unaweza kubalance ili kuweka mizania sana sawa kulingana na wadhifa ulionao.
yeah, sasa nilikuwa nasema kwamba kuwa Simba au Yanga sio dhambi, ila dhambi itakuja pale ambapo utatumia yale mapenzi yako kukandamiza wengine.
Utaegemea sehemu moja.
Umeelewa? Sasa tunakuja kwenye main point. Huko kote tulikuwa tunakumbushia ili kuweza kuwapa watazamaji picha halisi.
Nagusia picha halisi.
Sasa tukija kwenye main point ni kwamba hivi ikitokea kwamba wewe unakuwa mlezi wa Pamba dhidi ya timu 14, yani Pamba ikicheza na timu 14 kasoro Yanga, tafsiri yake ni kwamba wewe bado hufiti, bora usiwe mlezi tu wa timu, tujue moja. Kwa sababu katika kitu alichokisema pia alikuwa anahojiwa na kituo kimoja cha habari akasema kwamba kwa sababu mimi ni miongoni mwa viongozi wanaounda safu ya uongozi ya Yanga pamoja na mwanachama ninayefahamika wa Yanga, nimeamua kujiweka pembeni na kuwakabidhi viongozi wengine ambao amesema wanatambulika kwamba wana ushabiki wa Simba.
Wa Simba.
Sasa unajiuliza swali kwamba why Simba imeingia kwenye hiyo statement. At the same time, kwa nini ujitoe wakati wewe ni mlezi wa Pamba na Pamba wanaenda kucheza mchezo mgumu, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ngumu. Na hapo ndipo tunapokuja na kukosoa. Na
Neno kabla hujatoka hapo, neno viongozi wa Simba wewe unaliona kwa taswira gani? Unaliona kiuhalisia au ndani yake kuna siasa?
mimi sitaki kufuatilia aidha ni kweli hilo kwamba ni hao viongozi wana vinasaba na Simba au nini, mimi sitaki kujua.
Ama si kweli?
Ila hilo neno tu kuingia hapo, tafsiri yake of course kuna usiasa umefahamu.
Kuna walakini tayari.
Kwa nini, yani kwa nini, yani kwamba, yani kwa nini Simba imeingia wakati mechi ni ya Pamba na Yanga?
Pamba Young Africans
Umeelewa kwamba kulikuwa kuna ulazima sana wa timu ya Simba kuhusishwa hapo? Hakukuwa na ulazima, si unanielewa? Kwa mantiki hiyo mimi binafsi imenishangaza, na kwa staili hii ni kwamba tunaanza kuutia doa mpira wetu. Na mimi huwa napenda sana kuongea vitu ambavyo kwa nafasi yangu naamini kuna watu wengine wangeweza kuvisema lakini wakachagua kukaa kimya, ila mimi naamua niviseme. Sio fair, umeelewa? Kama wewe ni mlezi wa Pamba, huyu Mheshimiwa Saidi Mtanda, yeye ni mlezi wa Pamba, alitakiwa treatment aloitreat Simba Sports Club, haijalishi aliitreat vipi. Unajua muda mwingine Simba labda walikuza na nini, sawa, inawezekana. Mimi siwezi nikawa na uhakika kwa sababu yeye alikuja baadaye akajitetea, akasema hakuingia uwanjani, hakunini, lakini alithibitisha kwamba alikuwepo uwanjani kuelekea mechi yao na Simba Sports Club. Si ndio? Tulitegemea tuone hivyo, na sio tu awepo katika mazoezi ya Yanga, lakini tuone pia jinsi ambavyo wameenda na jeshi kama ambavyo walifanya dhidi ya kuimarisha usiku.
kuimarisha ulinzi.
Kulikuwa hakuna usalama dhidi ya Simba.
Why not dhidi ya Yanga? Na ndio maana nikasema kitu kimoja. Nikasema katika kitu kigumu ambacho Simba wanakipitia msimu huu ni pamoja na maisha yao nje ya uwanja. Wanapata wakati mgumu wanapocheza na timu mbalimbali kwenye ligi, kitu ambacho Yanga hawana. Yanga wanapata ucomfortability mzuri sana before michezo yao. Kila kikwazo, ngoja niongee Jafe, ngoja niongee, niache kwanza niongee.
Maliza mama.
Kila kikwazo ambacho Simba anakutana nacho nje ya uwanja, umeelewa, kina disappear inapokuja mchezo wa Yanga.
Akionekani.
Kina disappear, yani chochote, si unanielewa?
Yaani akionekani.
Of course, na sio katika msimu mmoja, katika njia inakuwa nyeupe, na ndio maana watu huwa wana complain.
Njia inakuwa nyeupe sana.
Na kibaya ni kwamba kuna watu ambao walijinasibu kuja kuongea haya mambo, lakini baada ya muda unaona kama wapo kimya.
Kimya.
Yani jambo linakuwa linaenda, yani linazungumzwa. Kwa mfano mimi nitakupa mfano. Wadau wengi wa soka walizungumzia mechi ya Singida na Yanga.
Na Young Africans.
Sio, unanielewa? Kitendo cha Singida kupanga zaidi ya wachezaji 6 ambao hawakuwa wanaanza, sio tu wanaanza, wengine ndo kwanza wanafanya first appearance yao dhidi ya Yanga.
Hawakuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Umeelewa? Watu walipiga kelele baada ya mechi tu, lakini hakukuwa na ile shinikizo la ziada, labda kuonyesha shirikisho kwamba mbona hatujaona action yoyote, hatujaona uchunguzi wowote ukiendelea, hatujaona chochote ambacho kimeendelea baada ya hii tukio la Simba.
Niliona.
Na kwa nini iwe mechi za ya Singida na Yanga, kikosi cha Singida kiwe kimechenjiwa kwa kiasi kikubwa, wakati tunaamini Yanga anatakiwa apangiwe kikosi chenye ushindani. Sasa sisi tuna ile kawaida tunatoa mambo kimazoea, umeelewa? Kwamba nilishasema ili nilishazungumzia. Swala sio kuzungumzia, swala ni kufanya follow up, nini kinachoendelea. Sasa hivi habari ya Saidi Mtanda, baada ya game tu utaona mechi inayofuatia zinazokuja, utaona kashikashi zinaendelea. Akija kukutana tena na Simba itakuwa the same, sio, unanielewa?
Hivi hii mechi ina dau lililowekwa kwa maana ya bonus kama sehemu ya hamasa
Katika maelezo yake alisema bonus ipo kama kawaida, lakini sikumbuki kama ilitajwa, lakini kwa kusema kwamba bonus ipo imesemwa, umeelewa? Lakini bonus peke yake haitoshi, kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mchezo wa mpira wa miguu sawa, unatumia nguvu, unatumia miguu zaidi kucheza, maarifa, lakini pia akili, utulivu wa akili, sio, unanielewa?
maarifa,
Usione huko barani Ulaya wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa, sijui paundi 350,000 kwa wiki, paundi 180,000 kwa wiki. Sio kwa sababu labda ni kwa sababu tu wawe na utajiri na no, ile mishahara pia inawasaidia wao kuweza kutimiza mahitaji yao yote ya msingi, ili mchezaji asiwe na changamoto yoyote itakayomfanya kutoperform katika kiwango husika.
kutoa stress zile
Na mchezaji kadri anavyokuwa mkubwa, maana yake ni kwamba anatakiwa apewe mshahara mkubwa ili aweze kutimiza mahitaji yake vizuri zaidi, lakini vile vile kiwango chake kile kisije kikaafektiwa na matatizo yake ya nje ya uwanja.
ya uwanja.
Yani mchezaji ni kama yai, si unanielewa? Sasa kwa upande wetu mimi sina shida sana na huyu Mtanda kujitoa kama mlezi katika mechi moja.
Shida yako iko wapi?
Ila shida ni kwamba kwa nini ilipofika mechi ya Yanga ndo ajitoe? Kwani Yanga peke yake ndo timu ambayo yani kwamba yani point iko hivi.
Sentensi yako ina utata kidogo. Hauna shida yeye kuondoka, lakini ni kwa nini iwe kwa Yanga?
Yani hiyo kwa Yanga, yani kama unaondoka jitoe kwamba bana, mimi kwa sababu nina vinasaba na Yanga sifai kuwa mlezi wa timu yoyote ya ligi. Si unanielewa? Yani hiyo ndo ilitakiwa iwe statement rahisi kwamba kwa sababu mimi na vinasaba na Yanga, either akawe mjumbe wa bodi ya Yanga, full stop.
Mambo yasiwe mengi.
Umeelewa? Kwa sababu si ushajidhihirisha. Kwa sababu mimi ninachoamini Bwana Jafe,
Lakini mbona wapo wajumbe wa bodi ambao ni walezi kwenye timu?
ndo nilikuwa nakuja sema, unaniuliza sana, ila nilikuwa nakuja kwamba nilikuwa nataka kukwambia hivi, hakuna timu yoyote ya ligi kuu ambayo haina viongozi wenye vinasaba vya Simba na Yanga, hakuna.
Hilo nafikiri
Ila hilo nakiri, ila kosa lilikuja ni kwamba pale ambapo utakuwa either mlezi, mdhamini, umeelewa, au mjumbe wa kamati kwenye timu yoyote, alafu ukajitaja kwamba wewe ni Simba au Yanga, alafu haupo kwenye hivyo vilabu, alafu baadaye ukaonekana unafanya jitihada timu yako ionekane inafanya jitihada ya kuikabili timu fulani kwa ukubwa fulani kuliko timu fulani. Umeelewa? Ndio alichokifanya Rasi Mtanda. Umeelewa? Kwa maana hiyo tayari yeye ameshajitia doa. Automatically yeye alitakiwa Ajiengue kuwa mlezi wa Pamba, abaki na nafasi yake kama mkuu wa mkoa wa Mwanza. At the same time kama itampendeza aende Yanga akawe miongoni mwa wajumbe wa Yanga. Kwani kinashindikana nini? Kwa sababu hivi still sisi wapenda soka na wadau wa soka lazima tuta question kwamba why ikija swala la Yanga ujitoe, alafu eti mechi inayokuja urudi kwamba bana, hii nimewachia. Hii nimewachia, hii dili ni nyie peke yenu, mimi nitadili na huku. Mechi ikishaisha nini? Mfano ikitokea mechi imechezwa ina blanda nyingi au kuna vitu ambavyo vinaashiria kulikuwa kuna upangaji wa matokeo, si hata moja kwa moja, hata kama hahusiki si atakuwa anahusika kwamba kumbe ndo maana alijitoa. Maana sio wa Tanzania tunajijua, imetokea mpira umepigwa tobo kwa beki, beki ameuangalia hajakaba, hajafanya yani usijua kuna matukio fulani yanatokea kwenye mpira, mtu mpaka unasema sasa huyu mbona kama kaachia huyu, utakuwa mkuu wa mkoa huyu, maelekezo yake.
Amerelax fulani. Imekuwaje
Yaani binadamu si tunalawama. Kwa hiyo kuepusha hayo, kwa sababu mimi siongei kwa nia mbaya, mimi naongea ili kumpa picha kubwa zaidi ya kile kitu ambacho wanakifanya.
Heavyweight? Mimi na swali kabla sijakutoa huko kukupeleka kwenye maeneo mengine. Swali langu liko hivi. Yanga akicheza na Mashujaa, Yanga akicheza na Coastal Union, Yanga akicheza na Pamba Football Club, akicheza na Fountain Gate, zinaonekana kwamba ni mechi rahisi. Wapo wanaosema ni Isidingo, wengine sinema zetu na maneno kadhalika. Sasa mimi natamani wewe uniambie namna unavyoiangazia Pamba, achana na hizi siasa za nje ya uwanja, lakini inapokwenda kukabiliana na Young Africans katika taswira ya dakika 90, tafsiri yake tunapata nini?
Hata mimi kwa upande wangu naweza nikasema hii ni mechi ambayo Yanga hawezi kwenda kupoteza kabisa, yani haiwezekani, yani kabisa Yanga anaenda kushinda tu kirahisi.
Haiwezekani
Na ndio maana katika maelezo yangu mimi sijaigusia kabisa hii mechi kwenye engo ya kiufundi au nini, kwa sababu naamini tu ni game, of course ni game ambayo Yanga anaenda kuchukua pointi 3 kiwepesi sana, kwa sababu ni hizo hizo, yani hata kama ni kiufundi kwenye nini, kiongozi au mlezi mkuu wa timu anapojitoa kusimamia mechi fulani, umeelewa, automatically ana discourage hata wale watu ambao alikuwa anafanya nao kazi bega kwa bega, umeelewa?
kwamba kuna matokeo. Kwa nini naandika hivyo?
Yani mimi naye tukifanya kazi bega kwa bega, nikaja nikajitoa nikakuacha wewe peke yako ghafla binvu, wewe kazi hautoifanya kwenye standard inayotakiwa, umeelewa?
Ntahamaki
Kwa mantiki hiyo ndio maana kuna hata baadhi ya viongozi wa Pamba wamelalamikia hilo swala. Wao wenyewe Pamba, kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba tayari hapo
ngoma ngumu.
pilau lishaliwa, she wangu, hamna tena kitu. Yanga anaenda kupata alama zake 3. Inachosubiriwa ni mechi ya dabi itakayokuja kuamua sasa nani atakuwa bingwa. Lakini kwa kusema labda kiufundi sijui Yanga atakutana na mechi ngumu au sijui kwamba Pamba wanaweza wakaja wakabana meno, sidhani hicho kitu hakiwezekani.
Kwa hizi mechi takriban 19 20 ambazo zimechezwa, ugumu wa mechi ambazo Yanga amekutana nazo unaweza ukazihesabu ni mechi ngapi?
Mechi chache, mechi na Azam FC, mechi na JKT Tanzania, mechi na Simba ambayo ilikuwa ina blanda nyingi za muamuzi Ramadhani Kayoko, si unanielewa? Ya, ni mechi ambazo zinahesabika hesabika sana kusema ukweli. Mechi ambazo watu wadau walikuwa wanaamini zitakuja kuleta ushindani ni mfano dhidi ya Singida, kwa sababu wao wana quality ya wachezaji mmoja mmoja wazuri. Lakini ndo kama unavyoona wakina Athabada wanawekwa bench, wakina Soa. Si unanielewa bwana? Mechi zingine ambazo ni tough, unategemea utakutana na mechi tough, unakuta hamna kitu kinachochezwa. Kwa mantiki hiyo, kwa upande wangu mimi naweza nikasema Yanga wanakutana kidogo na uwepesi kwenye ligi. Umeelewa? Yanga wanakutana na uwepesi kidogo kwenye ligi tofauti na timu zingine zote zinazokutana. Na ndo hata kocha wao yule aliondoka Sead Ramovic alizungumza, alisema ligi haina intensity, lakini watu walikuja walikosoa na nini, lakini yeye alizungumzia kwa timu yake, umeelewa? Na kuna maneno mengine alienda mbali akasema kwamba kuna timu zinafungwa na Yanga zinafurahia. Sasa yule ni kocha professional, unahisi anaweza akawa anaropoka yule?
Anajua anachokizungumza.
Anajua anachokizungumza. Kwa hiyo ndio maana nikasema ndugu yangu Jafi, wewe nitafute baada ya mechi. Pamba atakuwa kashapigwa za kutosha, na usitegemee upinzani mkubwa sana. Upinzani utakuwepo ni ule wa kawaida sana ambao yani si unajua, yani upinzani ambao ni wa kawaida tu, yani hautokuwa na ushindani ambao unaweza ukasema hii kweli kuna ushindani mzito. Watakutana na upinzani tu wa kawaida na Itakuja kuleta picha sasa bingwa atakuja kupatikana kwenye mchezo wa dabi. Kwa hiyo haya yote yanatokana pia na jinsi gani ambavyo hizi timu zinajiandaa. Unajua sikufichi, unapoenda kukabiliana na timu kubwa, maandalizi huwa yanaanza pia kwenye yani maandalizi ni ya nje ya uwanja pia yanahusika sana, kwamba viongozi washikamane, huyu awe kitu kimoja na huyu, kuwe kuna mambo ya posho, kuwe kuna motisha wachezaji. Yani sasa ishatokea bana, mimi nimejitoa, sio hivi na hivi, huyu mwanachama wa Yanga naye tumtoe, huyu hivi na hivi tuchukue huyu wa Simba tumweke hapa. Sasa itawezekana vipi wakati structure ya kile ambacho kinafanywa kwenye timu ilikuwa inatumika vichwa vya huyu, kichwa cha huyu, kichwa cha huyu, kinaongeza hichi, kinaongeza hichi. Sasa vishapungua vichwa kadhaa. Kwa sababu walivyoenda kukabiliana na Simba, kichwa cha Mtanda kilikuwepo na vichwa vingine vyote vilikuwepo katika kufanya mikakati ya kwenda kuwakabili Simba.
Na kauli ya viongozi wa Simba haikusikika kwamba viongozi wa Simba wamepisha kwa sababu ni mechi ya Simba, inabidi viongozi wa Yanga wakave ile nafasi.
Na haikusikika kauli kama hizo kwamba sijui tumemchukua huyu kwa sababu ni kiongozi wa Simba tumemtoa, tumemweka huyu wa Yanga, umeelewa? Na pia ametuintroduce kitu kipya kwamba ina maana kwa hizi timu zingine kwenye ligi zinapoenda kucheza na Simba basi ziwe zina wachezaji zina bodi ya viongozi wenye DNA mbili, wa Simba na Yanga, ili unapoenda kucheza na Simba
Fitina zi
uchukue viongozi wa Yanga ndo wasimamie mechi. Unapoenda kucheza na Yanga uchukue viongozi wa Simba ndo wanavyotaka kusema sasa Mtanda kwamba kwa sababu yeye ni Yanga amejitoa, amewachia viongozi wa Simba wanaunda bodi ya uongozi wa Yanga. Tafsiri ya haraka haraka basi timu zote kwenye ligi ziwe na structure hiyo, tuone kama itasaidia kwamba Ken Gold iwe na viongozi wa Simba na Yanga. Ikienda kucheza na Simba inachukua viongozi wa Yanga wale, au unawekwa wasimamie mechi dhidi ya Simba, the same kwa Yanga na timu zingine zilizobakia. Hivi inawezekana hiyo? Ndo anachotaka kutuambia huyu Mtanda. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba the way alivyo treat Simba hakukuwa na excuse yani very simple kama hiyo kwamba nimejitoa kwa sababu mimi naonekana na vinasaba na tulitegemea ulete treatment the same kama ulio treat Simba Sports Club. Fika uwanjani, weka majeshi, fanya, weka bonus isikike, tumeweka milioni 50 hivi na hivi. Umeelewa? Ili tuone kweli yes kwamba bana kumbe huyu jamaa alivyo treat Simba ndo the same amewapambania wana Mwanza, amewapambania wana Mwanza kulingana na ukubwa wa mechi kama alivyofanya kwenye mchezo dhidi ya Simba.
ushindani kukosea, ndio utaratibu wake.
Sasa unafanya the same kwenye mchezo wa Simba, alafu unapokuja mchezo wa Yanga unasema mimi nimejitoa na waachia hawa na hawa na hawa. Haya, yule hao walioachia wana access na jeshi la polisi ili kwenda kusimamia usalama, nataka nijue. Au walioachiwa.
Kwenye mchezo usalama unakuwepo kama kawaida
Sasa si mechi ya Simba si walienda mazoezini kwamba kuangalia usalama?
mazoezini,
Umeelewa? Kulikuwa kuna changamoto za kiusalama. Kwa hiyo mechi ya Yanga changamoto za kiusalama hakuna.
hali ni shwari, nchi yetu ya amani bwana.
Na ndio maana nikasema Simba nchi ya wapi? Kenya. Simba ni timu ya Kenya. Kwa sababu Simba walienda kuangalia, je, usalama upo? Simba washaifanya fujo wapi? Toka umeanza kuifuatilia Simba wamefanya fujo wapi?
Mkapa hapo kalipishwa pesa na nini Mkapa.
Wale ni mashabiki. Wale ile ilikuwa sio mechi. Pale ilikuwa Simba wameenda kufanya mazoezi.
Viongozi kama viongozi
Viongozi wa Simba ushakusikia wagomana na mtu au wamefanya fujo, timu kama timu imefanya fujo?
hapana.
Kwa sababu kwenye mechi akili za mashabiki, kila mashabiki wana akili zake, haiwezi kufanana. Lakini mimi ninachokizungumzia ni kwamba Simba kama Simba ni timu ambayo ina utiifu, timu ambayo haina changamoto yoyote ya fujo yoyote. Umeelewa? Tofauti hata na Yanga. Yaani kwamba sasa hivi hata Yanga yenyewe kwenye swala la utulivu wanatakiwa wajifunze kwa Simba. Simba ni watulivu. Simba huwezi kuona kiongozi wa Simba anafanya fujo yoyote kwa maofficials wa mpinzani au kwa maofficials wa mchezo au kufanya vitu ambavyo viko nje ya matakwa ya kimchezo. Lakini still bado kulikuwa kuna jeshi la polisi lilienda kusimamia usalama, sio, umeelewa? Mimi sikufichi, kulikuwa kuna matukio mengi ya Yanga hapa. Mara sijui bodyguard wa Ally Kamwe amempiga Dr. Mo. Umeelewa? Mara shabiki wa Yanga alikuwa anatoa maoni yake kwenye vyombo vya habari kama hivi amepigwa na mabodyguard yao. Timu kama hiyo huoni polisi wakienda kusimamia usalama. Lakini Simba ambayo haina matatizo ndio utaona wanaenda kusimamiwa, sijui mara kuna mambo ya usalama, mechi ya Yanga sisi tunajitoa. Hamna kitu kama hicho. Hiyo ni unfair treatment. Na mimi siwezi nikaogopa kusema. Umeelewa? Kwa sababu unaposema ukweli, umeelewa? Hata kama watu wataupokea negative, kuna effect fulani inabaki ambayo watu wataichukua ile na kuifanyia kazi. Si unanielewa? Yani kuna kaukweli fulani kanabaki, alafu watu wanakauchukua kale kaukweli wanakafanyia ukweli. Kwa sababu mimi hapa matukio ambayo si Yanga wamefanya vurugu, mabodyguard wa Yanga wamepiga piga watu sijui nini, Dr. Mo alipigwa kofi mbele ya kamera. Si unanielewa?
Sasa timu kama ile na yule bodyguard ametoka kwa Ally Kamwe direct. Kafika pale kamzibua mtu. Ally Kamwe pale kaenda kamtoa toa pale na nini, jambo limekuwa hivyo. Sasa hiyo timu itakuwa iogopwe kwamba usalama wake mdogo, tulitegemea tuone the same treatment, jeshi la polisi linaenda linasimamia pale usalama, ili tuone kwamba yes, ukienda Mwanza tutakutana na karakta kama hii, kwa sababu Simba kakutana nayo, Yanga kakutana nayo.
Shughuli yake ndio.